Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kama tulivyokwisha kutangaza kwamba tayari tumefungua channel yetu hii ya YouTube Online TV, na tutakuwa na vipindi mbalimbali katika kila wakati tunaopata fursa ya kurekodi. Tutakuwa na aya za Qur'ani zenye kutafsiriwa, tutakuwa na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa na kadhaya za fiqhi ya Kiislamu na sheria, tutakuwa na kadhaya vile vile za hikamu mbalimbali katika adabul arabi, na ndani yake vile vile tutakuwa na mawaidha mbalimbali ya tarqiqi alqulub na kuwatoa watu katika hali kwenda katika hali nyingine. Lakini pia tutakuwa na kipindi maalum cha tarbiyatul islamia ambacho sana tunaangazia katika kuwalea watoto wetu. Lakini pia tutakuwa na qisas katika tarikh labda ya tabi'in, aimmatul a'lam, ashabu rasulillah, azwajul mu'minat ambao zawjatu nabii sallallahu alayhi wasallam. Vyote hivi inshallah tutakuwa navyo, na vile vile pia tutakuwa na vipindi vya live, khutba ya Ijumaa, tutakuwa pia na maswali na majibu, tutakuwa na ulama ambao watatujibia maswali yetu. Vyote hivi tutakuwa navyo na vitakuwa vinaruka live baadhi ya nyakati katika mitandao yetu yote ya Twitter na Instagram na Facebook na YouTube. Kwa hiyo inshallah tuwe pamoja katika kufuatilia hilo, na usisahau kusubscribe ili upate kila jadidun kinachokuwa kinaambatana na nashatat na activity zetu na harakati zetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu ala nabiyil Mustafa sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi shurafa. Katika lugha yetu ya Kiswahili huwa tunasikia sana wazee walisema. Tasikia katika kikao labda isiyokongwe haivushi. Hizi ni mithali za Kiswahili kwamba zinamthamini sana mtu mzima, na kama ngarawa au dau sio lile kongwe kabisa, haliwezi likakuvusha likakupeleka ng'ambo ya pili. Na mara nyingine utasikia chururu si ndondondo, wakati mwingine utasikia haba na haba hujaza kibaba. Wengine wanakuambia utamaliza visigino kwa safari za umbea. Haya yote ni mambo mengi ambayo Waswahili wanazungumza katika baadhi ya mithali, na nyingi zina mafunzo. Sasa katika adabul arabi yapo mafunzo vile vile na mithali tofauti tofauti ambazo ziliwahi kutokea. Al-Akhtabu ni mmoja katika watu waliotuletea mfano miongoni mwa mifano ambayo rahat mathalan, ni maneno ambayo yamebadilika yakawa ni methali katika lugha ya Kiarabu. Huyu bwana alisikia mtaani kuna mwanamke anaitwa Fitna. Lile jina tu likambabaisha, akasema kama huyo ni Fitna, bila shaka ni mmoja katika wale jidul amalid, yani wanawake warembo wenye shingo refu na bodi nzuri. Kwa hiyo nitafanya mbinu zangu zote nikamuoe huyo. Akafanya mbinu zote mpaka akaenda akamposa. Nimesikia hapa yupo Fitna, naam yupo, basi mimi namtaka. Huna haja hata kumuona, jina lake tu linanitosha. Akatoa mahari akamuoa. Alipoingia ndani, kwa kweli raa ma lam yatawaqa'uhu, aliyakuta ambayo hakuyatarajia. Akiingia na kuta ni fitna ya kweli kweli, mwanamke hatizamiki, sivyo alivyotarajia. Basi akavunjika moyo sana. Lakini usiku wakati mkewe kalala, Fitna, bibi Fitna anakoroma katika usingizi, yule bwana akakusanya kusanya mizigo yake na nguo zake, akachukua begi lake akaanza kunyatia kidogo kidogo, akawa anatoka, lengo lake anakimbia. Mama mkwe akamuona, akamwambia, baba, fi lailati lula, usiku wa mwanzo katika usiku wa harusi yako umekusanya mizigo kama hiyo, aina tatawajja, unakwenda wapi? Sema ila Baghdad, nakwenda zangu Iraq, Baghdad. Mama akamuuliza, wal fitna, fitna unamwachia nani? Unaondoka usiku huu tena usiku wa harusi, laila ambayo ni muhimu sana katika layali al-umr. Akamwambia, alfitnatu naima laana Allahu man aiqadhaha, fitna imelala, atakayeiamsha Mwenyezi Mungu ailani. Fitna imelala, atakayemwamsha Mwenyezi Mungu amlani. Hii ikawa ni mithali Kuna watu wanasema hii ni hadithi, alfitnatu naimatu laana Allahu man aiqadhaha, lakini wapo miongoni mwa muhadithina walioidhoofisha, lakini wapo vile vile waliosema kwamba hii sio hadithi, ni athar. Lakini vile vile wengi wao wanasema hii ni moja katika mithali katika adabu ambazo tunasomeshwa kule katika adabu ljahiliya au mfano wake. Alfitnatu naima laana Allahu man aiqadhaha, ni huyu bwana kwa jina la Akhtab ambaye alimuoa huyu bibi kwa kutaka tu labda kutishwa au na kubabaishwa na jina lake. Inshallah tuonane katika mithali nyingine ijayo katika kipindi hiki cha mithali mbalimbali zenye hikma ndani yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.